Miili ya watu watano wa familia moja, watoto wanne na mama waliokufa kutokana na msongamano na kukanyagana wakati wa kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli uwanja wa Uhuru imezikwa leo kwenye makaburi ya familia ya Kimara, Dar es Salaam. Esther Sangai anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika ibada ya kuaga wanandugu hao katika kanisa la KKKT Kimara, mkuu wa wilaya ya Ubungo Bwana Kisare Makori amesema Watanzania wanapaswa kuwa na utulivu katika kipindi chote cha maombolezo kutokana na vifo vya wapenda wao ambao wamefariki wakati wa kuaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli.
Baadhi ya watoto hao walikuwa wanasoma katika kituo ambacho kinasimamiwa na kanisa. Kwa hiyo langu mimi kwa kweli ni jambo la kusema poleni sana, na nawaombeni sana kwamba katika kipindi hichi ambacho tunapitia katika kipindi hichi kigumu, tendo hili ambalo tunalifanya hapa leo sasa hivi la kuaga wapendwa wetu linafanyika pia Chato.
Lakini nitoe pia pole sana kwa wananchi hawa. Najua sehemu kubwa ya wananchi hawa walioko hapa, baba mchungaji, ni wananchi wa jimbo la Kibamba. Wameungana na ndugu zao wa mtaa wa Saranga, kata ya Saranga, mtaa wa Matangini, ndani ya eneo la TANESCO. Wote wameungana na wengine wote wa wilaya yetu ya Ubungo. Lakini pia nitumie nafasi hii sana kukupa pole wewe katibu mkuu wetu, ukiwa ni mwalimu wa marehemu Susan. Lakini siache pia, najua watoto hawa walikuwa wanasoma, wana watoto wenzao ambao wengi wao walienda kuaga, lakini bahati mbaya ziliwakuta wao. Wanawapa pole sana wanafunzi wote mliokuwa mnasoma na ndugu zenu hawa ambao leo wako mbele yetu.
Mchungaji anayeongoza ibada hiyo akitoa neno kwa familia amewataka kuwa na utulivu na kutonyosheana vidole kwa kuwa hiki sio kipindi cha kulaumiana.
Pendwa wanafamilia, kwa vile hatuwezi kuambia msiwe na uchungu, wala hatuwezi kuambia msilie, na tena napenda tu niwaambie neno moja. Leo tunawaombea tu neema itokayo kwa Mungu. Kwa neema yake atawavusha, kwa neema yake ataung'oa uchungu moyoni mwenu kiasi kwamba hamtamsahau Christian, hamtamsahau Michelle, hamtamsahau Susan, hamtamsahau Nathanael wala Natalia, hamtawasahau, ila uchungu ulioko leo tunawaombea na tutawashirikisha na chakula cha Bwana, kwa sababu kwa imani ya kwetu mwili na damu ya Kristo ni chombo cha neema.
Akisoma risala ya wanafamilia kwenye tukio hilo, Bwana Emmanuel Mayegi amesema.
Ujumbe wa hivi karibuni kabla umauti haujamfika, Susan alinukuu maneno matakatifu kutoka katika kitabu cha Mtakatifu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 32 aya 39.
Mtazamaji wa ITV, ni safari ya mwisho ya ndugu hawa watano kutoka familia ya Mtua. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Nikiripoti kutoka Kimara jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.